بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 Jumada al-Akhirah mwaka 1445. Kabla sijaanza darsa na wakumbusha, imebakia miezi mitatu kamili kuingiliwa na mwezi wa Ramadhani. Miezi mitatu kamili. Leo ni tarehe 1, sio? Mbele yetu kuna Rajab, kisha Shaaban, Ramadhani. Na mwezi ukiingia usiuhesabu tena, tutahesabu tarehe tuseme 1, 2, sasa hivi tutakuwa 15, sasa hivi tuko kwenye Rajab. Na hii yatuonyesha namna gani umri unavyokwenda mbio sana. Kila mmoja wetu takriban akumbuka kwa ubainifu yale yaliyopita katika Ramadhani iliyopita. Yoiona hii hapa, na sasa hivi mbele yake kuna Ramadhani, na hatujui ni wangapi kati yetu sisi ambao wataingiliwa na huu mwezi wakiwa na uhai wao na afya yao. Kuna wengi ambao tulifunga pamoja, tukaswali pamoja qiyamul layl, lakini leo hawapo na sisi, wengi sana. Kwa hiyo katika kupita haya masiku yatakikana tuwe na mazingatio sana sana na kujiandaa. Miezi mitatu si mingi, na msimu wa kheri unapokuja yatakikana Muislamu awe kabla ya hapo ashajizoesha kufanya kheri. Kuanzia sasa rudi katika kuisoma kwa wingi Qur'an, rudi katika kufunga somo za sunna, kadhalika kuswali swala za sunna. Haya mambo ya kheri ukijizoesha nayo biidhnillah taala, ukiingia mausimu wa kheri utakuwa mchangamfu, haupati uzito. Jaribu usikose kuswali salatul witri, hata kama ni rakaa moja tu peke yake. Ikiwa huwezi kuamka usiku, basi baada salati al-isha ushaswali sunna rakaa mbili, swali rakaa moja, kisha nenda kalala. Alhamdulillah, umeswali witri. Ta'arraf ila Allah fi ar-raha ya'rifka fi ash-shidda. Jitambulishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa sasa ukiwa katika hali ya kawaida. Pale panapoanza mausimu wa khairi, Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyia wepesi katika kufanya ibada. Wa illa tukikaa msimu yapita wala akili zetu haziko, basi ndio utafika mausimu wa khairi, nafsi haijazoea kufanya khairi. Kwa kuanzia sasa anza kufanya mazoezi ya kufanya ibada. Kuanzia sasa kithirisha kufanya ibada ili ukiingia mwezi wa Ramadhani ni sawa. Kuanzia sasa anza kuhitimisha Qur'ani ikiwa umewacha. Hakuna mtihani wa baadhi ya ndugu zetu huwa tuisome Qur'ani mpaka Ramadhani, na hili ndio utakuta kuwa siku 10 za mwanzo afanya bidii asoma, kisha avunjika nguvu, kwa sababu si jambo lake, hajalizoea. Wallahu musta'an. Ilikuwa ni ukumbusho na uzindushi namna masiku yanavyokwenda mbio sana, na kila siku ikipita ni kuwa wazidi kuwa karibu na ajali yako na siku yako ya kuondoka hapa duniani. Wallahu musta'an. Vijana tusione kuwa kwa sababu ya ujana wetu basi bado kuna muda mrefu tabakia. La, si watu wote watakuwa watu wazima, si watu wote watafika katika uzee. Kwa ushahidi kuwa hapa msikitini tulipokaa sisi saa hii, tizameni ni wangapi wazee na ni wangapi vijana. Hilo lishakuonyesha kuwa ni wachache sana watafika umri ya kuwa wazee. Wengi wataondoka katika hali ya ujana. Walakinna akthara an-nasi La ya'lamun. Na wengi katika watu katika ghafla. Wallahu musta'an. Katika silsila ya darsa ya sira biidhnillah ta'ala, kuanzia kikao cha leo tutaanza kuizungumzia safari ya al-Isra wal Mi'raj. جاءت هذه الحادثة، حادثة الإسراء والمعراج، تثبيتا لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Tukio hili ambalo ni maarufu kwa kila Muislamu, al-Isra wal Mi'raj. Allah subhanahu wa ta'ala alilijalia tukio hili kuwa ni kumpa thabat, kumfanya awe imara Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa takriman lahu fi a'qabi sinina tawilatin min ad-da'wa. Kadhalika kumkirimu mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Kipindi kirefu kimepita cha da'wa, wasabri ala adha almushrikin, na kusubiri udhia anaoipata kwa washirikina na ususuwavu waliokuwa nao Makuraish. Imepita miaka, Allah subhanahu wa ta'ala akamzawadia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam safari adhimu sana, ambayo ni safari inayojulikana kama al-Isra wal Mi'raj. Al-Isra, asra ma'khudhatun min as-sara. Neno asra limetokamana na neno as-sara, wa huwa sayru al-layli, nao ni mwendo wa usiku. Taqulu asra wa sara idha sara laylan. Lugha ya Kiarabu ni lugha tajiri sana, hakuna mfano wake. Katika lugha ya Kiarabu kila wakati katika wakati wa siku una namna ya kuueleza ule wakati. Mwendo wa usiku hasa hujulikana kama asari. Huu ni mwendo wa usiku. Kwa hivyo akizungumza Mwarabu kumwambia mwenzake fulanu sara ila makan kadha wa kadha, yule mwenzake ashaelewa kuwa kinachokusudiwa hapa ni mwendo wa usiku. Na ikiwa ni wakati wa jioni usema rah, ameenda katika wakati wa jioni. Na ikiwa ni wakati wa dhuha, mtu ataka kuueleza ule wakati asema fulanu adha saliman, ni wakati wa dhuha. Hata asubuhi Mwarabu akimwambia mwenzake twende, amwambia ghadauna, twende, ni asubuhi. Hili mpaka leo sijui nchi nyingine, lakini ukienda kama kwa mfano Yaman, utakuta kuwa hawakosei katika kuzungumza ule wakati. Wanapotaka kuambia wenzao twende, atamwambia kulingana na ule wakati, lile neno litakalotumika litalingana na ule wakati. Kinyume na lugha nyingine, kwa mfano Kiswahili wasema alisafiri asubuhi, adhuri alisafiri, bado tu usiku ansafiri, mpaka sema ansafiri asubuhi, ansafiri jioni. Na hiyo jioni hiyo mpaka uulize tena, inaweza kuwa usiku hiyo, sababu jioni katika lugha ya Kiswahili inaweza kwenda mpaka safiri jioni ama safiri usiku. Katika lugha ya Kiarabu haiko hivyo. Lugha ya Kiarabu kila wakati una jina lake, kila wakati una jina lake, kuanzia asubuhi mpaka alfajiri nyingine, kila wakati una jina lake.
Huu ni ukwasi na utajiri wa lugha ya Kiarabu. Sasa hapa ilipotumika subhana alladhi asra, kwa hivyo hapa itakuwa ni wakati wa nini? Wa usiku. والمقصود بقوله تعالى أسرى بعبده أي جعل البراق يسري به. Tutaeleza insha Allah, huu ni utangulizi, tutaieleza hii safari. Safari na mambo mengi ya ajabu na mafunzo mengi sana ndani yake. Tutaeleza katika vikao kadhaa. Subhana alladhi asra bi'abdihi, maana yake Allah alimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam mnyama al-buraq. Yeye ndiye aliyempeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari juu ya maungo yake. Bi'abdihi, المقصود بقوله تعالى بعبده أي بمحمد صلى الله عليه وسلم اتفاقا، hakuna اختلاف. بعبده والضمير لله سبحانه وتعالى والإضافة للتشريف. ضمير hapa yarejea kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akamnasibisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam kwake yeye ili kumpa utukufu na kumtukuza mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wa qawluhu laylan ظرف للإسراء وهو للتأكيد. Hii ni dharf, yani ilitokea wakati huu wa usiku. Ilikuwa yatosheleza kusema subhana alladhi asra bi'abdihi, ishaeleweka kuwa wakati aliosafiri ni wakati wa usiku. Kisha Allah akatilia mkazo akasema laylan. Kwa hapa ni kutilia mkazo kuwa ili tukio lilitokea wakati wa usiku. Na pia wengine wakataja kuwa bal huwa isharatun ila anna dhalika waqa'a fi ba'd al-layli la fi jami'ihi. Aliposema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan, bimaana ni sehemu ya usiku wala si usiku mzima. والعرب تقول سرى فلان ليلا إذا سار بعضه. Warabu sema sara fulanun laylan, bimaana ametembea au amekwenda safari sehemu katika ule usiku. Na ukisema sara laylatan, ukaika na taa pale, sara laylatan idha sara jami'aha, huyu ni yule aliyesafiri usiku mzima. Laylan, subhanallah. Na hii ni katika kuonyesha utajiri, na rejea tena wa lugha ya Kiarabu. Na angalia fasaha ya Qur'an na yale maneno Allah alivyoyachagua. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan. Ikija laylan maana yake ni ba'dahu, ni sehemu katika ule usiku. Na ukisema sara laylatan maana yake ni jami'aha, ule usiku mzima, ule usiku wote mwanzo mpaka mwisho. طيب، يقصد بالإسراء هنا، الإسراء hapa inakusudiwa ni الرحلة التي أكرم الله تعالى بها نبيه صلى الله عليه وسلم من المسجد الحرام بمكة المكرمة إلى المسجد الأقصى بالقدس. Makusudio ya al-Isra, sijazungumzia al-Mi'raj, al-Isra, sababu tunasema ni al-Isra wal-Mi'raj, hivi ni vitu viwili. Al-Isra hii sehemu ya kwanza, al-Isra الرحلة التي أكرم الله تعالى بها نبيه صلى الله عليه وسلم, ni ile safari ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimkirimu nayo mtume wake sallallahu alaihi wasallam min almasjid alharam bimakkah almukarrama, Kutoka al-Masjid al-Haram. Na al-Masjid al-Haram haijamaanisha hapa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala msikitini pale. Al-Masjid al-Haram yaingia haram yote pale. Na hii yatilia nguvu kauli ya wanaovyuoni wanaosema kuwa msikiti wowote ambao uko ndani ya haram ukiswali wapata ajiri ya swala 100,000. Si lazima iwe ni ule msikiti wa Al-Kaaba, kwa sababu hapa Allah subhanahu wa ta'ala ameita Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nyumbani kwake, lakini akasema minal masjidil haram, akaita al-masjidil haram. Na ndio maana haram hata ikapanuliwa kiasi gani, msikiti wa Makka ule hata ukapanuliwa, kila sehemu unapanuliwa pia yaingia kuwa ni katika ule msikiti, yaingia kuwa ni katika ule msikiti. Na hii ni kauli ina nguvu katika akwali za wanaovyuoni kuwa msikiti wowote maadamu uko ndani ya haram ukiswali swala moja ni kwa 100,000, sababu Allah subhanahu wa ta'ala hapa ameita subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil haram. Na kadhalika katika aya innamal mushrikuna najas fala yaqrabu almasjidal haram ba'da 'amihim hadha. Allah akakataza washirikina kuingia haram, lakini hapa akasema fala yaqrabu almasjid alharam. Haikusudiwa hapo ule msikiti, bali mipaka ya haram hairuhusiwi asiyekuwa Muislamu kufika. Na ndio maana ukifika kule utaona sehemu imeandikwa non-Muslims, mwageuzwa hivi. Ikiwa non-Muslims, ile barabara ya kuelekea Makka kuna njia panda, wale wasiokuwa Waislamu ambao hawana visa ya kuingia kule, na maanisha visa yake ni ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ndio upite hapa. Kama huna visa hiyo, hiyo visa ya karatasi haikusaidii. Pale pale gari la geuzwa hivi, waregeshwa hivi, hauruhusiwi kuingia pale. Kwa hiyo Masjid al-Haram hapa yakusudiwa haram yote. الرحلة التي أكرم الله تعالى بها نبيه صلى الله عليه وسلم من المسجد الحرام بمكة المكرمة إلى المسجد الأقصى بالقدس. Safari hiyo Mtume صلى الله عليه وسلم akatoka Makka, Allah akamfikisha mpaka Quds kwenye msikiti Aqsa. Kwa hii safari yaitwa Al-Isra. Amma al-Mi'raj, ama Mi'raj, Al-Isra wal-Mi'raj, فهو ما أعقب هذه الرحلة, ni safari iliyofuata safari hii ya Al-Isra moja kwa moja. Baada ya safari al-Isra ikafuata safari ya pili inayoitwa Al-Mi'raj. Fahuwa ma a'qaba hadhihi ar-rihlata min al-'uruj bihi sallallahu alayhi wasallam ila as-samawati al-'ula. Sasa kule kupaishwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na kupelekwa juu, kupelekwa mbinguni, ile ndio yaitwa al-Mi'raj. Min al-'uruj bihi sallallahu alayhi wasallam ila as-samawati al-'ula hatta al-wusul ila mustawa tanqati'u 'indahu 'ulum al-khalaiq, mpaka akafikishwa sehemu ambayo ilmu ya viumbe imeishia hapo, hakuna anayejua kuna nini huko juu. Vile watakavyosema wanadamu wamefikia mbali katika teknolojia, kuna mambo mengi sana hawayajui. Wama utitu min alilmi illa qalila. Yatosheleza kuwa watu waishi leo hawajui chochote baada ya mbingu hii wanaoiona ya kwanza, waiona tu, na wala hawataifikia hata siku moja, namna ilivyokuwa mbali hawaifikii. Sasa hapo watatoa maneno mengi wale wanaojifanya wajua, farihu bima indahum min alilm, kwa ile teknoloji ndogo ile waliokuwa nayo wakawa na maneno marefu. Kuna wengine mpaka wasema hapa juu hakuna kitu. Si tuwaona sisi usema hamna kitu hapa juu, kuko hivi hivi tu, ili mradi wapinge tu kuwa kuna muumba.
Lakini wao wachanganyikiwa, kuna mambo mengi sana hawaelewi nini. Binadamu wajua. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akafikishwa huko hatta alwusul ila mustawa tanqati'u indahu ulumul khalaiqi, kafikishwa mahali ambapo ilmu za viumbe kwisha zimekatikia hapo, hawajui kuna nini. وقد أشار الله سبحانه وتعالى في القرآن الكريم إلى تلك الحادثة في سورتين مختلفتين. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameishiria katika kitabu chake hili tukio adhimu katika sura mbili tofauti. Fadhakara qissata al-Isra'i fi surati al-Isra, qissa cha Isra ambayo ni ile safari ya mwanzo amekizungumzia Allah subhanahu wa ta'ala katika sura inayojulikana kama suratul Isra. Qala ta'ala subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala aizungumzia safari ya mwanzo al-Isra. وذكر سبحانه وتعالى قصة المعراج في سورة النجم. Kisha Allah akazungumzia safari ya al-Mi'raj katika sura an-Najm. Qala ta'ala walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa idh yaghsha as-sidrata ma yaghsha ma zagha al-basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Hapa Allah akawazungumzia kuhusu yale aliyoyaona Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya al-Mi'raj. Kuna al-Isra wal-Mi'raj. Na hii safari Al-Hafidh Abu al-Khattab Umar ibn Dihyah katika kitabu chake At-Tanwir fi Mawlid as-Siraj al-Munir فيما نقله عنه الحافظ ابن كثير رحمه الله. وقد تواترت الروايات في حديث الإسراء، na riwaya zimepokelewa mutawatira kwa wingi juu ya hili tukio, yatosheleza kwa limetajwa katika Qur'an, na pia hadithi zake ni mutawatir, zimepokelewa na wengi katika masahaba. عن عمر بن الخطاب وعلي بن أبي طالب وابن مسعود وأبي ذر ومالك بن صعصعة وأبي هريرة وأبي سعيد الخدري وابن عباس شداد بن أوس أبي بن كعب عبد الرحمن بن قرطي وأبي حبة وأبي ليلى الأنصاريين، أبي حبة أبي ليلى وتني الأنصار، عبد الله بن عمرو وجابر بن عبد الله حذيفة وبريدة وأبي أيوب وأبي أمامة وسمرة بن جندب وأبي الحمراء وصهيب بن الرومي وأم هاني وعائشة رضي الله عنهم وأسماء عائشة وأسماء ابنة أبي بكر الصديق رضي الله عنهم جميعا. Wote hao wamepokea hadithi inayofungamana na kueleza safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya al-Isra wal Mi'raj. Kwa ni jambo ambalo ni mutawatir kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda hii safari na yale yaliyotajwa pale ndani yalipo katika hizi hadithi. Na Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala ana risala amekusanya hizi riwayat ya hadithi ya al-Isra wal Mi'raj katika kitabu kidogo. Kuna swali hapa ambalo ni muhimu pia, mata hadatha al-Isra wal Mi'raj, lini ilitokea safari ya al-Isra wal Mi'raj? اختلف في وقت وقوع الإسراء والمعراج، ومختلفيان wanaovyoni Katika kueleza ni wakati gani imetokea al-Isra wal Mi'raj. Faqila qabla al-hijrati bisanatin, wengine wakasema kabla ya hijra kwa mwaka mmoja. Ibn Sa'd akasema maneno katika tabakati yake, sema kana al-Isra wal Mi'raj ليلة 17 من شهر ربيع الأول قبل الهجرة بسنة. Sema safari al-Isra al-Mi'raj ilikuwa ni usiku wa tarehe 17 mwezi wa Rabiul Awwal kabla ya hijra kwa mwaka mmoja. Hii ni kauli, na wengineo pia wakasema kwa kauli. Wabalagha Ibn Hazm fanaqala al-ijma' fihi. Ibn Hazm akafanya mubalagha kwa ijma' kuwa ilikuwa safari hiyo ni kabla ya mwaka, yani kwa mwaka kabla ya hijra, na si kweli, kuna ikhtilaf ipo. Waqila, na wengine wakasema kana fi Rajab, na ile amelitaja Ibn Abd al-Barr wajazama bihi an-Nawawi fi ar-Rawda. An-Nawawi akataja kuwa ilikuwa katika mwezi wa Rajab. Waqila qabla al-hijrati bi 3 sinin, ametaja Ibn al-Athir rahimahullah ta'ala kuwa ilikuwa safari kabla ya hijra kwa miaka mitatu. Hakuna ikhtilaf baina ya ulama kuwa safari al-Isra al-Mi'raj ilitokea baada ya tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Taif. Hakuna ikhtilaf baina yao, lakini lam yata'ayyan بالضبط اليوم والشهر والسنة التي وقع فيها. Na haya maneno ameyataja Al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath al-Bari kuwa hakuna dalili ya wazi kuwa ili jambo lilitokea siku gani wala mwezi gani wala mwaka gani, kwa uhakika hakuna. Maana hakuna dalili ya uhakika. Tukio limetokea lini, Allahu a'lam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutokea tukio hili hakuwa ikifika ile siku akisema kuwa kama leo ndio ilifanya nini, ndio ilitokea Isra al-Mi'raj. Sasa jamaa zetu hawa wakasema tarehe 27 Rajabu. Kwa ikifika 27 Rajabu wana sherehe zao usherehekea, sema leo ndio imetokea Isra al-Mi'raj. Kwa hiyo sasa kuna sherehe wazifanya, sijui ufanya vituko gani, lakini wana vituko vyao wafanya makhurafi, vitu ambavyo hakutufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye aliyekwenda hiyo safari, wala hakuambia masahaba ikifika tarehe fulani basi mtakuwa mkifanya sherehe fulani. Hakufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamaa wakaweka. Lakini kuna kitu kimoja tu ndio huo wasahau katika mambo mengi wanaoyazungumza, wasahau kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari ya al-Mi'raj alikwenda wapi? Juu, sio? Akazungumza na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala, akafaradhishiwa swala. Na mwanzo swala zilivyofaradhishwa zilikuwa ni ngapi? 50, sio? Alipofaradhishiwa swala 50 akafanya nini? Akashuka. Ashuka. Akakutana na nani? Na Musa. Watu wajue hivyo, kisa kiko wazi, sahih, hadithi sahih. Akakutana na Musa. Musa akamuuliza alayhi salam, umepewa zawadi gani na umefaradhishwa nini swala 50? Akamwambia, mimi nina tajruba, nina uzoefu katika da'wa. Na hapa tuona namna gani uzoefu katika da'wa wachangia. Laqad jarrabtu bani Israil, na experience mimi na bani Israil, swala zao zilikuwa chini ya hivyo na hawakuweza. Umma wako hawawezi swala 50. Nenda kaombe takhfif kwa nani? Kwa Allah. Mtume sana makarudi wapi? Akaenda wapi? Juu, sio? Akaenda tena juu kwenda kuomba takhfif. Zikawa zapunguzwa ngapi? 5 5. Akawa arejea baina yake, baina ya Allah subhanahu wa ta'ala na nani? Na Musa. Kila akipunguziwa zile swala arudi kwa nani? Ashuka. Akifika kwa Musa, Musa amwambia rudi, mpaka zikafika 5.
Sasa hapa kuna faida nzuri sana, lau kama hawa jamaa wangeikubali wakaifuata, ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kuzungumza na Allah wapi? Ha? Ilikuwa wapi ya mazungumzo? Juu. Na akawa akishuka kwa Musa, Musa amregesha wapi? Kwa nani? Amregesha kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye yuko wapi? Yuko juu. Sasa nyinyi mbona mwakataa kuwa Allah yuko juu? Mkiambiwa Allah yuko juu mwakataa. Kisha mwaliza basi akapanda mpaka akafika mbingu ya saba. Kisha huko Jibril akamwambia hapa siwezi kufika zaidi ya hapa, akapanda zaidi yeye, akazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala juu huko. Hii faida hamuipati jamaa, kuwa Allah yuko juu. Kama kuna faida iko wazi zaidi hii hapa, safari al-Isra wal Mi'raj. Kwa hiyo hakuna tarehe, haijulikani tarehe bidhabt, ni siku fulani, haijulikani. Lakini hili tukio limetokea mwaka gani? Allahu a'lam. Mwezi gani? Allahu a'lam. Tarehe ngapi? Allahu a'lam. Haikutajwa, kuonyesha kuwa muhimu ni wewe uiamini hii safari ilikuwepo, sababu imetajwa katika Qur'an na Sunna. Lakini kuwa ni tarehe fulani mwezi fulani, hiyo ilikuwa si muhimu kwetu, ndio maana hatukutajiwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na ihtimam na jambo hilo la kuwa ilikuwa ni tarehe fulani na nini. Hakuwa akiwakumbusha masahaba kuambia kuwa kama leo mimi ndio nilipata ile safari, lakini aliwatajia yale yaliyomo ndani ya ile safari, ambayo ndio tutakuja kuyazungumza insha Allah taala. Muda umesonga kiasi. Biidhnillah taala tukikutana tena nitakuja kueleza insha Allah taala kuwa al-Isra wal Mi'raj ni safari ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda biljasadi waruhi, kwa mwili wake na roho yake. Sababu kuna wengine katika watu wa bid'a waliokwenda kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam safari ile alisafiri kiroho, lakini mwili wake ulikuwa pale pale Makka. Yani kama vile ndoto. Ndoto hata wewe pia uenda Nairobi ukirudi. Ndio miujiza hiyo. Naweza lala hivi ukajiona huyo mfika Nairobi kisha ukarudi. Wacha Nairobi, umfika Makka, so ukafanya umra ukarudi, unalala wewe waota. Kisha siku ya pili waambia jamaa, jana nilikuwa Makka mimi, nikaenda nikafanya umra kisha nikarudi. Ah, jana vipi? Alikuwa ninalala ninaota ninakwenda na oh, kumbe unaota. Kuna mtu atakataa? Hakuna mtu atakataa, si ndoto yako bana. Yani hivi mwadhania Makuraish watamfanyia upinzani Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuambia ninaota na kwenda Baitul Maqdis, kisha nikaenda safari ya juu kwa Allah, kisha nikarudi kwa usiku mmoja? Kwa nini wampinge na ndoto tu? Ndoto si kila mtu yoota. Sasa kuna watu wengine watu wa ajabu sana. Itakuwaje ni safari ya ajabu ikiwa ni safari mtu amekwenda kwenye ndoto? Kwa hivyo ni safari amekwenda mwenyewe kwa kiwiliwili chake na roho yake. Hayo tutakuja kueleza insha Allah taala na mengineo yanayofungamana na safari ya Isra wal Mi'raj. Kama tulivyotaja kuwa ni mengi, tutayazungumza insha Allah taala katika halqa zitakazokuja. Naktafi bihadha alqadr, wallahu taala a'lam. Subhanaka wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.